Na mtazamaji wa Mpenja TV, moja kati ya timu ambazo mara nyingi zinatajwa ikishuka dimbani, basi wadau wa soka vijiweni utakuta wanajadili na kuuliza kuhusiana na imefanya nini kutokana na namna ambavyo imejitambulisha na soka lake kuanzia miaka ya nyuma kabisa mpaka hivi sasa. Moja kati ya timu ngumu kabisa, miongoni mwa timu ambazo unaipata ladha yake ndani ya uwanja lakini pia nje ya uwanja kutokana na maneno ya yule ambaye ana jukumu la kuisemea. Hii si nyingine ni Ruvu Shooting FC, na anayemzungumza hapa ni Masau Bwire ambaye ndiye afisa habari ama mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu hii. Na mara ya mwisho walishuka dimbani kucheza dhidi ya mnyama Simba uwanja wa Benjamin Mkapa, na kwa bahati mbaya mambo yalikuwa tofauti, wakapata kichapo cha mabao 4-1, bao la Harun Chanongo likifungwa upande wa Ruvu ambaye pia alishawahi kupita Simba. Kwa hiyo mambo yalikuwa hivyo. Mimi ni Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo, niko na ofisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire. Walau tuzungumze naye mawili matatu, maana yake tuweze kujua hatima ya Ruvu Shooting msimu huu, msimu ambao watu wanaieleza ligi ya NBC kuwa miongoni mwa ligi ngumu kabisa. Mwalimu Masau Bwire, habari za wakati huu?
Namshukuru Mungu, tuko salama, tuko vizuri.
Mechi iliyopita dhidi ya mnyama Simba, shughuli ilikuwa nzito. Tukianzia pale, ilikuwaje mechi hii? Nini ilikuwa shida? Nguvu iliyotumika Kigoma kuwasimamisha wananchi ama ilikuwaje kwaje?
Baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza kwamba kwa nini tulielekea Kigoma wakati tukijua kwamba tuna mechi siku za karibuni na mechi ngumu dhidi ya Simba Sports Club. Nilishaeleza kwa nini tulienda Kigoma na ilikuweje tukafika huko. Lakini kwamba tulijua tarehe fulani tunacheza na Simba na ni muda mfupi, ni watu tu wanajaribu kueleza kitu ambacho hawakijui vizuri. Unapoamua kwa mujibu wa kanuni ya 9 kifungu kidogo cha 7, moja ya michezo yako ya nyumbani kuipeleka katika uwanja mwingine ndani ya nchi utakaoona unafaa kutumiwa, ambao hautumiwi na timu nyingine ya ligi kuu kama uwanja wake wa nyumbani, lazima uijulishe bodi ya ligi siku 21 kabla ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo na sisi mara baada ya kuombwa na wadau wetu huko, tukaona si vyema kuwakatalia wadau wako, wapenzi wako, mashabiki wako wameomba, na sisi tukaafiki kwenda kule na tukazingatia hizo siku 21. Kwa hiyo tukaandika barua bodi ya ligi kuomba mchezo huo ambao ulikuwa uchezwe uwanja wa Benjamin Mkapa kupeleka Lake Tanganyika Kigoma, na tunashukuru kwamba bodi walitujibu mapema. Lakini mchezo wetu uliokuwa unafuata ulikuwa dhidi ya Simba. Haukuwa na tarehe kwamba lini mchezo huo utachezwa, tarehe ngapi mchezo huo unachezwa. Mpaka tunaiandika hiyo barua, mchezo huo bado ulikuwa haujapangiwa tarehe. Na mimi nilijaribu kufuatilia mpaka bodi ya ligi kuuliza tarehe ya mchezo huu ni ipi, kawasiliana mpaka na afisa habari wetu kwamba tarehe hii rasmi hasa ni ipi, na ninashukuru kwamba walilipokea vizuri, wakanijibu kwamba tusubiri muda si mrefu tutatangaza ni tarehe ipi ya mchezo huo na michezo mingine. Na tumekuja kupokea tarehe ya mchezo wetu dhidi ya Simba tarehe 29 ya mwezi wa 4. Ndipo taarifa kwamba mechi ya Simba na Ruvu Shooting itakuwa tarehe 8. Sasa tayari muda huo tumeshakubaliwa kwenda Kigoma na kwamba mchezo huo sasa unachezwa tarehe 8. Hatukuwa na namna kwa sababu hatukujua kama ingepangiwa tarehe ya karibu kwa kiasi hicho. Tukalazimika kucheza mchezo Kigoma na tukalazimika, kweli ni safari ndefu, ni zaidi ya kilomita 1700. Kwa hiyo tumesafiri baada ya mechi siku iliyofuata Tumefika hapa, tumepumzika siku moja, siku iliyofuata tukaingia uwanjani. Mwalimu Charles Boniface Mkwasa nadhani hili amelieleza kwa ufasaha zaidi kwa nini ilikuwa hivyo. Mimi nilitaka niwaeleze tu kwamba wale wanaosema kwamba tulijua tarehe kwamba ni tarehe 8 na tukakubali kupeleka mechi Kigoma tarehe 4 tukijua kwamba kuna umbali mrefu alafu siku zilizopo ni chache kuelekea mchezo wa pili unaofuata. Kwa hiyo mazingira yalikuwa hivyo. Na hata hivyo tuna mechi yetu moja ambayo pia bado natupa shida kidogo. Tuna mechi na Kagera Sugar siku ya tarehe 21 Mei Bukoba. Tunaonesha tu mazingira namna yalivyo, lakini tuna mechi tarehe 24 Mabatini dhidi ya Azam. Sasa ukiangalia mazingira kwamba unacheza mechi tarehe 21 Bukoba na usafiri wetu ni wa basi. Ni timu chache ambazo zina uwezo wa kusafiri kwa ndege kwenda na kurudi kutokana na mazingira yaliyopo. Unasafiri kwa basi kutoka Bukoba kuja Dar es Salaam, kuja Mlandizi. Tarehe 21 unacheza mechi, utaondoka tarehe 22. Kwa umbali uliopo kutoka Bukoba, obvious utafika Mlandizi tarehe 23. Tarehe 23, 24 unaingia uwanjani kucheza. Ni kweli kuna masaa 72 yanapatikana, lakini ukiangalia mazingira ya eneo, uhalisia wa eneo ambalo mchezo umefanyika na aina ya usafiri unaotumia na siku zilizopo mpaka kufikia huo mchezo, unaona hali halisi ilivyo. Kwa hiyo tutapata siku moja hiyo tunafika, kesho yake tunalazimika kuingia uwanjani kucheza. Hiyo ni mechi kati ya Kagera Sugar tarehe 21, alafu na mechi itakayofuata dhidi ya Azam FC tarehe 24 Mabatini. Kwa hiyo tutafika tarehe 23, tarehe 24 uwanjani. Sasa ni ratiba iko hivyo.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi nyepesi kabisa, safari iliwaathiri moja kwa moja mkapata kile kipigo.
Unaweza ukasema hivyo, lakini mpira wa miguu chochote kinaweza kikatokea. Hata kama upo umekaa hapo hujacheza, unawasubiri wenzako ambao wanacheza, ikitokea inatokea tu. Inaweza ikawa ni moja ya sababu, lakini inaweza pia isiwe sababu. Mpira wa miguu una mambo mengi. Unaweza ukapata matokeo ambayo hukuyatarajia. Unaweza ukapata ushindi na wewe ukajishuku kwamba nimeshindaje hapa. Unaweza ukafungwa ukashangaa, kwa nini nimefungwa? Kwa nini nimekuwa hivi? Hayakuwa matarajio yetu, pamoja na umbali tuliosafiri, kwamba Simba waje watufunge magoli 4 katika mchezo huo.
Na inawezekana hata wenyewe wameshangaa kuwafunga.
Lakini wameshangaa. Unajua basi nitalisema siku nyingine.
Au lidodosha kidogo.
Nitalisema nitasema tu siku nyingine. Ni la kawaida, lakini nitalisema siku nyingine. Ni matokeo yameshatokea, sisi tunayapokea namna ambavyo tumeyapokea. Ni washukuru vijana wetu, kikosi chetu wamepambana sana katika ule mchezo, lakini haikuwa bahati ya kwetu sisi kupata matokeo chanya. Nilishukuru pia benchi la ufundi ambalo linaongozwa na kocha Charles Boniface Mkwasa. Ni miongoni mwa makocha ambao wako vizuri, makocha ambao wanajua nini wanafanya na wakifanya wakati gani. Ni kocha ambaye kwa kweli anazo sifa za kimataifa, na si kwamba tu sifa za hivi hivi, sifa ambazo anajua kuzitumia. Ni kocha endapo tutaamua kumtumia katika taifa hili, anaweza akatufikisha mbali, tofauti na hawa tunaowatazama kutoka nje, sijui nchi gani wapi, ni majina tu, lakini tukiingia kwenye uhalisia, tukiingia kwenye kazi, Charles Boniface Mkwasa bado namuona yuko juu. Kwa hiyo hayo yaliyopita yamepita, sasa tunaganga haya yanayokuja. Kwa hiyo unaangalia ugumu wa ratiba namna ilivyo, na hilo ndilo tunalolitazama katika mchezo huo wa tarehe 21 na tarehe 24. Tumejaribu kutoa taarifa, tumeandika barua ya kuomba mchezo huo usogezwe mbele, lakini Kwa sababu yapo masaa 72, basi ombi letu naona kama limegonga mwamba. Lakini sisi kwa sababu ni ratiba imeshapangwa, tunajipanga kwa ajili ya michezo hiyo yote miwili kuhakikisha kwamba tunatimiza matakwa ya ratiba jinsi ilivyokuwa imepangwa. Lakini kwa sasa kesho kutwa tutakuwa na mchezo dhidi ya Geita. Ni moja ya timu ambazo msimu huu ziko vizuri na iko katika nafasi nzuri, ina malengo na ninaona kama wanayasimamia. Lakini na sisi kwa nafasi ambayo tupo na michezo hii tunayoicheza, kwa kweli tutajizatiti, tutajipanga, tutaonesha kwamba hayo yaliyopita yalipita tu kwa sababu isivyo bahati kwetu, lakini bado tunahitaji kupitia mchezo huo tuoneshe uwezo kwamba tupo na tutafanya vyema katika michezo hii inayoendelea. Na baada ya mchezo huo dhidi ya Geita, mchezo ambao utachezwa tarehe 12 ya mwezi huu wa 5, tutakuwa na mchezo mwingine tarehe 16 pale pale nyumbani kwetu Mabatini dhidi ya KMC. Ni mchezo mwingine ambao pia tunauona utakuwa na ugumu wake kwa sababu KMC mpaka sasa wana pointi 24 na sisi tuna pointi 22. Kwa hiyo hii mechi zinazofuata kabla hatujakutana, yeye atacheza na Mtibwa tarehe hiyo hiyo 12 na sisi tutakuwa tukicheza na Geita. Endapo tutapata matokeo chanya katika huo mchezo tutafikisha pointi 25, na endapo KMC atafungwa na Mtibwa basi atabaki na pointi zake 24 na sisi tutakuwa juu yake. Kwa hiyo unaweza ukaiona ligi hii namna ilivyo ngumu. Timu ya mwisho ina pointi 21, lakini ikishinda mechi yake hiyo inafikisha pointi 24. Kwa hiyo itaruka kutoka katika nafasi ya 16 itakwenda mpaka nafasi ya 9. Hebu angalia namna ambavyo ligi hii ya msimu huu, mimi nimekuwepo kwenye mpira na kwenye ligi hizi kubwa kubwa za nchi yetu rasmi kuanzia mwaka 2003 kama afisa habari, lakini sijakutana na ligi ambayo ina ushindani wa aina hii. Ligi ambayo mpaka inabaki michezo 7 bado mtu anayeshika nafasi ya 4 mpaka ya 3 anaweza akashuka.
Mpaka ya tatu. Huo ni ushindani au ni udhaifu? Maanake kuna hoja zimeibuka
Unajua timu ikiwa dhaifu, kwamba timu zote sasa zimekuwa dhaifu, maana yake ni kwamba kuna timu ambazo kila zikiingia zenyewe zitakuwa zinafungwa tu. Sasa unapoona ushindani wa aina hii, timu zinapishana pointi kidogo, halafu wewe unasema ni dhaifu, huwa sielewi niseme nini katika hilo. Lakini kama nilivyosema, mimi nimekuwepo kwenye soka kwa muda mrefu sana na nimeshuhudia ligi nyingi. Sijaona ligi iliyo imara, ligi iliyo bora, ligi iliyo na ushindani kama ligi ya msimu huu. Hawa wanaosema ligi dhaifu au timu dhaifu, nadhani wameingia karibuni tu kwenye soka. Hawajajua vizuri, hawajajua mtibuano ambao umekuwepo katika ligi za nyuma na mtibuano au mtifuano uliopo katika ligi hii. Hii ligi ni bora, hii ligi ni imara, hii ligi ina timu ambazo zinapambana, na ndio sababu unaona leo unaweza ukashinda, kesho ukaja ukafungwa. Ukishinda mchezo mmoja, kutokana na ushindani uliopo katika ligi yetu, unapanda juu. Sasa uweze ukasema hiyo ni ligi dhaifu, hizo ni timu dhaifu. Zingekuwa timu dhaifu, maana yake hizo ambazo mnaziona ni bora zingekuwa juu sana, timu zote zingekuwa zinafungwa. Yani yenyewe hizi nyingine zote mnazozisema ni dhaifu, yenyewe ingeshinda tu. Lakini nadhani mnashuhudia wengine wanapata ushindi wa kimagumashi magumashi, ushindi wa kulazimisha lazimisha. Huna uwezo wa kushinda, Lakini unajikuta tu umeshinda na wewe mwenyewe unajishangaa. Halafu bado kweli useme tuna timu dhaifu, tuna ligi dhaifu. Nadhani kama kuna mtu anawaza hivyo, anatakiwa aombe radhi kwa Watanzania ambao wamekuwepo wakifuatilia ligi yetu, na sisi ambao tuko katika ushindani huo tunavyoshuhudia ligi ilivyo ngumu, ligi ilivyo bora, ligi ilivyo na ushindani. Alafu unasema ligi dhaifu, timu dhaifu, kwa kweli si jambo jema sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tuko katika mapambano hayo kama Ruvu Shooting kuhakikisha kwamba tunapaa, tunapanda juu, na hatimaye ligi ya msimu huu itakapokuwa inamalizika, nadhani itakuwa tarehe 19 ya mwezi wa 6, basi tujikute tunamaliza ligi hii tukiwa miongoni mwa timu ambazo ziko katika nafasi nzuri. Kwa hiyo tuna michezo baada ya hiyo michezo miwili ya tarehe 12 na tarehe 16 tutasafiri, tutaelekea Bukoba, tutacheza mechi dhidi ya Kagera Sugar hiyo tarehe 21, na tutarudi nyumbani tarehe 24 tutacheza dhidi ya Azam. Ni michezo ambayo minne kati ya michezo hiyo 7, 8 iliyosalia ambayo tunahakika kwamba itatutoa hapo tulipo kutusogeza juu katika msimamo wa ligi hii ambayo ni ligi bora, ligi imara, ligi yenye ushindani wa hali ya juu sana.
Na pengine sasa mmekuwa na mikakati ipi? Mmeandaa mbinu zipi kuhakikisha mnabaki kwenye ligi? Maana yake mlipo kama ulivyosema si salama. Umepigia hesabu ukishinda unaweza kupanda, lakini ukipigwa ndio watu pia hivyo hivyo wanaendelea kukuacha. Mikakati ipi ambayo mmeipanga na mnaamini Ruvu Shooting mtasalimika msimu huu?
Kwanza hilo la kushuka daraja halimo katika mawazo yetu, halimo. Na ninaomba wadau, wapenzi na mashabiki wetu waliondoe kwamba halimo na haitakuwa hivyo. Sisi tuko vizuri na tutaendelea kuwa vizuri, tuko bora na tutaendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tafsiri, mawazo na mazungumzo ya watu kuijadili Ruvu Shooting ambayo wao waliamua kuita Barcelona ya Bongo kutokana na aina nzuri, kandanda safi tunalolicheza, ya kwamba itashuka daraja msimu huu, walifute kabisa katika kauli zao. Tuna mkakati gani? Nadhani hilo ni la kitaalam sana, na uwezi ukampa adui kwamba bwana, mimi ninakushambulia kwa kutumia silaha fulani na washambulizi wangu watasimama eneo hili. Sisi tuna mkakati ambao tayari tunao kuhakikisha kwamba tunafanya vyema, kuhakikisha kwamba mechi hizi zilizosalia tunapata matokeo yaliyo mazuri. Kwa hiyo niwaombe tu wadau wetu, wapenzi wetu, waendelee kutusapoti, waendelee kuwa nasi kwa ushauri, kwa maoni, ili kuhakikisha kwamba timu yetu hii katika mechi hizi zilizosalia tunafanya vizuri na hatimaye ligi inapoisha iishe tukiwa katika moja ya nafasi nzuri.
Na tukiwa tunaelekea ukingoni, Prisons hawa ni huwa unajinasibu kwamba ni mashemeji zako, na jana nao wametoka sare na Yanga kama ambavyo ninyi mlifanya kule Kigoma. Kuna siri yoyote mliwapatia mashemeji zako Prisons kwamba bana hawa Yanga ukiwabana pale basi unawapapasa vizuri?
Mimi kwanza niwapongeze kwa sababu wameonyesha juhudi kubwa sana. Ni moja ya timu ambayo tulishaichukulia kwamba ndo ya kwanza kushuka kutokana na performance yake ya awali. Ilikuwa nyuma sana na kwa wingi wa pointi iliachwa. Lakini ukitazama sasa hivi Prisons yuko katika nafasi tuanzie kule chini ya tatu kutoka chini. Imetuacha hata sisi ambao tulikuwa juu yake sana. Kwa hiyo ni moja ya timu ambayo imefanya jitihada kubwa sana, imepambana. Na unaona kabisa kwamba wachezaji wana morali, wana moyo wa kujituma, kuipambania timu, kuhakikisha kwamba wanaitoa huko kwenye majanga, wanaileta kwenye nafasi ambayo iko salama. Ni kweli wale ni mashemeji zangu na nina imani kabisa kwamba Walijifunza kupitia Ruvu Shooting kule Lake Tanganyika kwamba walifanya nini na sasa sisi twende kufanya nini. Unajua, unapoiga mambo mazuri yanakubalika na yanaruhusiwa, kwamba iga jambo jema ambalo baadaye litakupa mafanikio. Na tulisema kabla hata tujacheza na klabu ya Yanga kwamba tunataka tufanye jambo ambalo wengine walioshindwa waje waige ili kipindi kingine waweze kufanikiwa. Na nadhani mashemeji zetu hawa, mashemeji zangu hawa walisikia hiyo kauli na wakajifunza jambo, wakaiga kitu na pengine wakajikuta wanapata pointi moja ambayo wao hawakutarajia kuipata dhidi ya Young Africans katika mchezo wao uliochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na dakika 90 zikahitimika kwa suluhu ya bila kufungana.
Na la mwisho sasa kabisa, pale juu wanaowania ubingwa Simba Yanga, kwa maoni yako, umesema umekuwa kwenye soka kutokea 2003, kwa namna ambavyo msimamo ulivyo, timu ipi unaipa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa?
Mimi sio mpiga ramli kwamba nimeshajiuliza kupitia hayo makarakwacha yangu yakanipa kwamba sasa huyu ndiye atakayekuwa bingwa. Ni kweli Yanga anaongoza kwa pointi kubwa kiasi kumzidi anayemfuata. Ana nafasi kubwa kutokana na kwamba anachukua uongozi, lakini kama nilivyozungumza kwenye soka chochote chaweza kutokea. Mandhari anayemfuatia anao uwezo wa kuzifikia na kuzivuka pointi alizonazo anayeongoza. Akiteleza teleza huyu anayeongoza, huyu anayemfuata akafanya vyema, tunaweza tukapata maajabu. Lakini kwa kweli tusubiri ligi ikamilike, atakayebahatika kuwa bingwa wa soka letu msimu huu, basi sote tumpongeze kwamba alistahili. Lakini kwa sasa ukisema kwamba huyu ndiye atakayekuwa bingwa, wakati yupo ambaye ana uwezo wa kumpita hizo alama alizonazo, endapo hapa katikati atazubaa, kwa kweli utakuwa unafanya dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Tujipe muda, utafika na utawekwa wazi kwamba nani sasa amekuwa bingwa wa soka la Tanzania, Ligi Kuu NBC Tanzania Bara msimu huu wa 2021.
Kwenye kasi za ufungaji pale kuna Mtanzania George Mpole, kuna Fiston Mayele, wanafanana idadi ya mabao. Ukiwaangalia wale vijana wawili kwa mwenendo yao, Mayele amekosa penati jana. Kati yao unamuona nani anaenda kuchukua kiatu cha dhahabu kwa maoni yako?
Ndicho hicho hicho. Ndicho hicho hicho. Leo unaweza ukaamka vibaya, kesho ukaamka vizuri, na mwenzako akaamka vibaya. Nadhani hata wachezaji wa Yanga wenyewe mpaka kumwachia Mayele apige ile penalty ilikuwa ni katika harakati za kuhakikisha kwamba anaongeza idadi ya magoli kumzidi yule ambaye kwa sasa walikuwa wako sawa. Kwa sasa wako sawa, kila mmoja akiwa na magoli 12. Kwa hiyo nina imani kwamba yeyote atakayeendelea kuongeza juhudi, na wengine wanaweza wakatoka nyuma huku wakawapita hawa wenye magoli 12 kwa sasa wakaongoza wao. Kwa hiyo tuombe tu kwamba atakayebahatika, atakayefanya jitihada zaidi, atakayetumia akili na maarifa mengi pale anapokuwa katika nafasi ya kufunga goli na akafunga, basi huyo tumshukuru kwamba ameweza na akawa ndiye mfungaji bora, akapata hicho kiatu cha dhahabu katika eneo hilo la ufungaji bora. Tusubiri, tutampongeza, tutamshukuru. Yeyote anaweza asiwe Mayele wala asiwe Mpole, akajitokeza mtu mwingine ambaye hatukumtarajia, kwa sababu michezo bado ipo na lolote kwenye mpira linaweza likatokea.
Shukrani sana Masau.
Asante sana.
Naam, huyo ni Masau Bwire, ofisa habari na mawasiliano wa Ruvu Shooting, tukizungumza naye hapa matarajio yao na kila ambacho anaamini kinakwenda kutokea.
Anasema usifikiri kuhusiana na Ruvu Shooting kushuka daraja. Kumbuka Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security. Hawa ni mabingwa masuala ya ulinzi. Watafute Instagram kama K4S Security. Tunao Robi Sportswear, wenyewe ndio wauzaji wa viatu bora na vikali zaidi nchini Tanzania. Kwa Dar es Salaam wanapatikana Kariakoo jirani na Big Bone Shelly. Ukipita pale mambo yanakuwa bomba. Tunao pia Vunja Bei ambao wao wanajihusisha na utengenezaji na usambazaji wa jezi. Maduka yao yako nchi nzima. Lakini vile vile pia kumbuka tunao GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo miepesi aina ya XCMG. Tunao pia iCare Technology kwa ushauri na msaada wa kiufundi kuhusiana na masuala ya kompyuta, ama ukihitaji hiyo kompyuta yenyewe ama laptop, basi unaweza ukawaona iCare Technology ambao wanapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Nyamwezi, wanatazamana na Total Petrol Station. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera hapo ni Albert Mlingo, na hii ni Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.